Na mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kuonyesha makasiriko yake makali dhidi ya serikali ya hivi punde ambayo iliweza kupinduliwa ama kwa kimombo anavyotaja kuwa overthrown. Ruto aliyekasirika sasa hivi amewataka wanajeshi wa Gabon waliompindua rais wao Ali Bongo, ameweza kuwataka waweze kumrejesha kazini haraka ipasavyo. Katika hali ya kushangaza, hali ya kisiasa ya Gabon ilikumbwa na msukosuko wakati jeshi lilipopanga mapinduzi dhidi ya rais mteule Ali Bongo ambaye aliripotiwa kushinda uchaguzi wa hivi karibuni kwa asilimia 64 ya kura za nchi hiyo. Jumuiya ya kimataifa ilitazama kwa furaha baada ya msukosuko huo wa kisiasa. Miongoni mwa waliosikiliza kwa makini ni Rais wa Kenya William Ruto ambaye ameitikia hali hiyo kwa mchanganyiko wa wasiwasi, diplomasia na wito wa utulivu, huku habari za mapinduzi ya kijeshi nchini Gabon zikifikia vichwa vya habari duniani. Rais William Ruto ameelezea wasiwasi wake kuhusu hali hiyo huku akitaka jeshi hilo liweze kumrudisha rais huyo mamlakani kupitia njia rasmi za serikali na njia za kidiplomasia. Aliwasilisha matumaini yake ya utatuzi wa amani kwa mgogoro huo. Ruto alisisitiza umuhimu wa kuheshimu mchakato wa kidemokrasia na kuzitaka pande zote mbili zinazohusika kutafuta njia ya kushughulikia malalamishi yao kwa njia za amani. Akijua udhaifu wa udhabiti wa kisiasa katika bara la Afrika, Rais Ruto alisema alikuwa mwepesi kusisitiza umuhimu wa kudumisha utaratibu wa kikatiba na kanuni za kidemokrasia. Alisisitiza kuwa ubadilishanaji wowote wa madaraka ufuate taratibu za kisheria zilizowekwa ili kuhakikisha matakwa ya wananchi yanaheshimiwa na migogoro yoyote inatatuliwa kwa haki na uwazi. Msimamo huu uliendana na kanuni na matarajio mapana ya kimataifa. Hata hivyo, nikirejelea taarifa fupi iliyonukuliwa ama video fupi iliyonukuliwa na gazeti la Kenyans.co.ke kupitia mitandao ya Twitter ilisema, "We are against coups, Ruto said." Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na maoni yake Ruto ya hasira ya kutaka jeshi la Gabon liweze kumrejesha rais aliyependuliwa mamlakani? Na kuachia uwanja huu wa comment section. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.